Moja, ni waombe askari, heshima yetu sisi ni kukabiliana na uhalifu kabla haujatokea. Kitengo chetu cha intelijensia kinapaswa kuimarika zaidi ili tuweze kupata matokeo makubwa kwa muda mrefu yasiyokuwa na gharama kubwa zaidi. Tukio likitokea ni kipimo kingine cha pili cha namna ambavyo jeshi letu lina uwezo wa kukabiliana, lakini tukio lisipotokea ni heshima ya kitengo cha intelijensia ya kwamba kina uwezo wa kupata taarifa na kufanyia kazi taarifa na kuzuia uhalifu usitokee. Lakini jambo la tatu, tukio likishatokea, madhara yakitokea, wananchi wangetamani kupata mrejesho tena ya kwamba kwa tukio lile nini kimetokea, ili imani ya wananchi dhidi ya jeshi lao la polisi iendelee kuongezeka, kuongezeka na kuongezeka zaidi. Kwa hiyo niwaombe sana tujitahidi kuimarisha kitengo chetu cha intelijensia kwa kuwa na credible source, tuwe na chanzo kinachoaminika ili timu inayofanya kazi ikafanyie kazi bila kutumia nguvu kubwa na gharama kubwa, kwa kuwa chanzo chetu kinaaminika. Lakini na pili, uwezo wetu wa kukabiliana na tukio. Tukio likishatokea tunaweza kurespondi kwa muda gani? Tunaweza kupambana nao kwa muda gani? Lakini la tatu, madhara ya ile tukio, tunawezaje kurejesha heshima ya jeshi letu kwa kuwapa mrejesho wananchi nini kimetokea. Asubuhi nimefurahi wakati RPC ananipa taarifa ya kwamba yule kijana aliyemchoma kisu ndugu yake pale daraja mbili au rafiki yake tayari jana usiku amekamatwa katika maeneo ya Singida. Kwa hiyo wananchi wanapopata taarifa kama hizi wanazidi kuwa na imani na jeshi lao la polisi la kwamba hata ukifanya tukio utakamatwa tu. Na huo ndio ujumbe ambao tunatamani utumwe kwa wahalifu wote, ya kwamba pamoja na mbinu zao, lakini wakibahatika kufanya tukio kabla ya jeshi halijafahamu, basi waelewe pia hawatakuwa salama huko waliko. Niwaombe tena tuongeze uaminifu ili tusiendelee kunyoshewa vidole ya kwamba kituo fulani sio kituo salama. Hilo pia linatutia doa, sio tu RPC, linanitia doa hata mimi. Ikifika hatua kituo kikaanza kulalamikiwa aidha kwa rushwa au kwa kutokutenda haki, hakika halitakuwa jambo jema na wala haliwezi kutuacha salama. Si jambo jema kila mara kituo kinanyoshewa kidole au askari unapewa unatajwa na wananchi mpaka wamekujua kwa jina. Kila jambo lazima fulani huyu atakuwa fulani tu, atakuwa fulani. La hasha, ningeomba sana tujitahidi kujiepusha na vitendo vya rushwa na tuzingatie maadili yetu ya jeshi la polisi. Na wimbo tuliouimba huu umetaja mambo mengi mazuri yanayotukumbusha viapo vyetu, uadilifu wetu na majukumu yetu kwa wananchi katika kulinda mali zao na wao wenyewe. Lakini kumalizia hapo, niwaombe sana tusiwe waoga tunaposimamia sheria. Mara nyingi kumekuwa na kasumba ya askari akitumwa akatimize majukumu yake, badala ya kutimiza majukumu kwa mujibu wa sheria, unaenda kumtaja bosi wako kwamba mimi hili jambo hata sina shida nalo, lakini ni afande tu ndo amelazimisha. Wewe kama unaweza kuongea nao nikusaidie, nikupe namba yake ya simu. Hapana. Isifike hatua unaenda kutimiza majukumu yako unasema hili ni Makonda tukaagiza. Wala sisi hatuna shida, lakini wewe maliza na ukiweza kuongea naye basi. La hasha. Mkamate mtu kwa mujibu wa sheria na simamia sheria kwa mujibu wa kiapo chako.